Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, jioni ya leo, popote pale na wakati unapotazama, na kukaribisha sana. Naitwa Benson Mwanza, na pia nakuomba enda pale kwenye YouTube subscribe, niwezeshe kufikisha subscription 1000. Nitakuwa nashukuru zaidi. Kabla huu mwezi kuisha, tafadhali ingia pale kwenye YouTube channel, tafuta Benson Mwanza, subscribe, nitakuwa nashukuru zaidi, na ili watu wengi pia waweze kufikiwa na hili neno. Na hii leo nataka kuzungumzia kuhusiana na neno lake Mwenyezi Mungu, jinsi Mungu amenena kuhusiana na maisha yako. Je, utaamini au utaamini? Lakini nataka kukuambia leo hii kwamba neno la Mungu likishanenwa juu ya maisha yako, unabii wa Mungu ukishatolewa juu ya maisha yako, kama ni Mungu amesema kuhusiana nayo maisha yako, itatimia, na kama si Mungu amesema, haitatimia. Na ndio maana nataka nisome katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 28, chapter 18 verse 21 and 22. Nitakuwa nasoma. Lakini nyinyi mwaweza kusema, tutawezaje kutambua neno ambalo Mwenyezi Mungu akulisema? Kama nabii akisema kitu eti kwa jina la Mwenyezi Mungu na kitu hicho akifanyiki au akiwi kweli, jambo hilo hakulisema Mwenyezi Mungu. Nabii amelisema kwa ufidhuli, nanyi msitishwe na jambo hilo. Unaona hapa ni wana wa Israeli wanauliza, tutajuaje ni wewe Mungu umezungumza? Tutajuaje wakati nabii ametoa tu maneno yake mwenyewe na akakuja kutuzungumzia? Na unaona hapa inaelezewa kwamba wakati Mungu amesema lazima huo unabii utatukia. Usipotukia ni kumaanisha kwamba yule nabii alitenda ama alitoa ule unabii kutokana na hisia zake, kutokana na mafikira yake, na wala si Mungu alikuwa amemtuma. Na hivyo asubuhi ya leo kuna jambo moja nataka nikuelezee kwamba Mwenyezi Mungu akishanena jambo kuhusiana na maisha yako, bila shaka litatimia, kwa sababu neno lake litasimama. Mengine yote yatapita, ulimwengu yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Anatuambia kwamba analifuatilia neno lake kulitekeleza, na ndio maana hawa wana wa Israeli wakawa na shauku. Je, tumeamini nabii zaidi? Wakati mwingine anaweza kuwa na mambo yake na atuambie ni Mungu amesema, tutatambuaje si Mungu? Na hapa wakaelezewa, mtatambua si Mungu wakati hilo jambo amelisema alitatukia. Huyo sio Mungu, kwa sababu Mungu akinena lazima kile amenena kitimie. Mfano mzuri, angalia Petero. Petero anaambiwa na Yesu Kristo, utanikana kabla ya jogoo kuwika. Na Petero anakanusha, anasema siwezi nikafanya hivyo, hata kukufa nitakufa na wewe, sitakukana. Na anavyosema vile, anaungwa mkono na wanafunzi wengine wa Yesu. Na unaona pale, baada ya hapo Yesu Kristo anakamatwa, na pale Petero anamkana mara tatu. Hata anasema huyo mtu simjui, na jogoo anawika. Petero anakumbuka unabii, neno lake Yesu Kristo alilolitoa kwamba utanikana. Hapo ni kwamba wakati ule Petero hakuamini kwamba angeweza kumkana Yesu Kristo, lakini angalia, anamkana kwa sababu ni neno, kwa sababu ni unabii na ulitoka kwake Mwenyezi Mungu. Na Yobu akaelewa lile, ama Ayubu akaelewa lile, akasema mpango wa Mungu hauwezi ukatibuliwa wala kuzuiliwa na yeyote. Kumaanisha unabii wa Mungu akishautoa ameutoa, neno la Mungu akishazungumza amezungumza, na hakuna yeyote yule na ambaye ako na uweza wa kulizuia, hakuna yeyote atakayezuia. Mfano mwingine, angalia Mariamu anatokewa na malaika, anaambiwa wewe na ambao umepokea kibali mbele ya Mungu, utamzaa mwana, utabeba mimba, utapata ujauzito, na ujauzito utakuwa Roho Mtakatifu, na utamzaa mwana, utamwita Yesu Kristo. Na Mariamu anakubaliana na hilo, na amesema acha na liwe jinsi neno limekuwa, vile umenena acha liwe na hivyo. Pale amekubali, ameamini litatukia na linatukia. Yesu Kristo anazaliwa kupitia Mariamu. Haya ni mambo mawili nimekuonyesha, kumaanisha kwamba Mungu anapozungumza lazima kitimie kile amekinena. Na ndio maana wana wa Israeli wakataka kutambua. Na nyakati na ambazo tunaishi, ukitaka kutambua neno lake Mwenyezi Mungu kwamba ni Mungu amenena, lazima litatimia. Lisipotimia, jua kwamba hilo si Mungu alilinena. Na ndio maana kila wakati tunaambiwa tuupime kila unabii, unaupima na neno lake Mwenyezi Mungu. Kama uambatani na neno lake Mwenyezi Mungu, fahamu ya kwamba haijatoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini jua hili, Neno lake Mwenyezi Mungu, unabii kutoka kwake Mwenyezi Mungu, ukubaliane nao usipokubaliana nao, lazima utatimia. Maana neno lake likishatoka kinywani mwake aliwezi mrudia bure. Neno linatuambia vile lazima litimize makusudi yake. Ni kama mvua, mvua ikishanyesha lazima ardhi itabadilika. Vivyo hivyo neno la Mungu, Mungu hawezi akadanganya. Vile amesema kuhusiana na maisha yako, kama ni yeye amesema, hilo atalitimiza. Kwa hivyo siku ya leo tambua hili kwamba Mungu akinena, au amenena kupitia nabii au amenena kupitia nani yule, kama ni Mungu amenena, lile amesema lazima litatimia. Kama ni hisia za mtu, kama ni hisia za Ben zimefanya anene jambo na akasema ni unabii wa Mungu, kama Ben hakusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, alitatukia. Na tumeona hiyo example mzuri zaidi, tumeona pale katika Kumbukumbu la Torati wana wa Israeli wakielezewa. Acha Mwenyezi Mungu na kubariki. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe ni mkuu, wastahili sifa na utukufu. Tuwezeshe na hata Mungu wetu kubaini wakati wewe unatunenea, maana hapa umetufunza siku ya leo kwamba wakati unanena lazima hilo jambo litatimia, lakini wakati nabii anatoa unabii kutokana na hisia zake, hilo alitatimia. Tutatambua kwamba si wewe umenena wakati kile kimenenwa akitatukia wala kutimia. Mungu wetu tusaidie kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asanti sana kwa kuendelea kusubscribe kwa hii YouTube channel. Benson Mwanza ndilo jina langu. Tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube. Na asanti sana kwa wale 578 mmesubscribe kwa hii YouTube channel. Mwenyezi Mungu na awabariki. Kwaheri kwa leo.